Ili kupata jina sahihi la mtoto wako wa kiume au mtoto wako wa kike, unahitaji kuwa makini sana, na pia unahitaji kupata muda wa kutosha kwa ajili ya kulichagua. Moja kati ya vitu unavyopaswa kuzingatia ni kujua maana ya jina unalotaka kumpatia mtoto wako. Je, unataka jina la aina fulani au unahitaji jina la kipekee? Quotes24life tupo kwa ajili yako, na leo nimekuandalia majina mbalimbali yenye maana nzuri. Hakikisha una subscribe, like na comment. Pia usisite kushare kwa wenzako. Hii ni Quotes24life. Naanza na jina la Leshma. Leshma ni jina la Kiislamu. Asili yake ni Uarabuni. Jina hili ni maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Maana ya jina Leshma ni hariri ya dhahabu au gharama. Hii ndo maana yake. Jina lingine kwa siku ya leo ni jina la Samuel. Kwa mujibu wa Biblia, maana ya jina Samuel ni Mungu amesikia. Amesikia nini? Bila shaka ni maombi ya wazazi na kuyafanyia kazi. Pia hata kwa lugha ya Kiebrania maanake ni hiyo hiyo moja tu, yaani Mungu au Mwenyezi Mungu amesikia. Gilbert Legnard kupitia comments ameuliza maana ya jina Edan. Aha. Rafiki yangu Gilbert Legnard, maana ya jina Edan ni moto kwa huko Ulaya. Lakini kwa lugha ya Kiebrania maana ya jina Edan ni furaha. Natumai nimekujibu. Jina linalofuata ni Leihana. Maana ya jina Leihana ni harufu nzuri ya maua ya paradiso au peponi. Hili ni jina kwa ajili ya watoto wa kike. Pia asili ya jina hili ni huko Uarabuni. Baada ya hapo, jina lingine kwa sasa ni Kendrick. Hili ni jina kwa ajili ya watoto wa kiume. Nchini Scotland na Uingereza, maana ya jina Kendrick ni kiongozi au mtawala wa kifalme. Lakini jina Kendrick ni maarufu nchini Marekani, ambapo wengi wanaamini maana jina Kendrick ni bingwa mkuu. Kabla tujaendelea, hakikisha umesubscribe ni kuone. Kama tayari, tuendelee. Jina lingine zuri ni Kairat. Kairat ni jina la Kiislamu. Asili yake ni Uarabuni. Pia hili ni jina kwa ajili ya watoto wa jinsia ya kiume. Maana ya jina Kairat ni baraka au wema au jambo zuri. Jina linalofuata ni Elvis. Jina Elvis limetokana na jina Alvin, ambapo maana yake ni rafiki mwenye busara. Jina hili lilichukuliwa umaarufu kutoka kwa mwimbaji na mwigizaji maarufu anayefahamika kwa jina la Elvis Presley. Rafiki yangu Zaidina Mugzin ameuliza maana ya jina Aymar. Aha, sawa. Ndugu yangu Zaidina, angalia vizuri namna jina hili linavyoandikwa. Pia kama linaandikwa hivi Ayman, maana yake ni bahati au mkono wa kulia. Hili ni jina la Kiislamu kwa ajili ya watoto wa kiume na asili yake ni Uarabuni. Rafiki yangu Asha Barozi ameomba nimsaidie maana pamoja na asili ya majina mawili. Jina la kwanza ni jina la Brianna na jina la pili ni jina la Jocelyn. It's okay. Maana ya jina Brianna ni mwenye nguvu. Asili ya jina Brianna ni Ireland. Jina Brianna ni maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Pia jina pacha la Brianna ni Brian, ambapo maana yake ni mheshimiwa au mtu mwenye cheo. Hivyo kama una watoto mapacha wasiofanana, yani mapacha wa kiume na wa kike, wa kike unaweza muita Brianna na wa kiume unaweza kumuita Brian. Maana zake ni hizo nilizokwisha kuambia. Jina la pili aliloniuliza ni Jocelyn. Maana ya jina Jocelyn kwa lugha ya Kilatini ni furaha. Nchi waasisi wa lugha ya Kizungu au lugha ya Kiingereza, wao wanatambua maana ya jina Jocelyn kuwa ni mchangamfu. Hivyo utaona maana zake zinaendana. Asili ya jina hili itatokana na maana ya jina husika. Kumbuka mwanzoni nilikwambia kuwa maana ya jina Jocelyn kwa lugha ya Kilatini ni furaha. Hivyo asili yake ni Kilatini. Lailat Zahul anapenda kufahamu maana ya jina Irfan. Rafiki yangu Lailat, maana ya jina Irfan ni shukrani, maarifa, hekima. Hizi zote ni maana zake. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kiume. Pia hili ni jina la Kiislamu na asili ya jina Irfan ni Uarabuni. Jennifer Ishimwe anapenda kufahamu maana ya jina Jidena. Aha, basi sawa. Maana ya jina Jidena ni mshike Mungu wako. Hiyo ndo maana yake. Inaonekana hujamshika eh? Ndo umshike hasa huyo Mungu wako. Asili ya jina Jidena ni bara la Afrika, specifically nchini Nigeria. Jina Jidena limetokana na muunganiko wa majina mawili, yaani Jide pamoja na Na. Jide kwa Kinigeria manake ni baba au Mungu, na jina Na manake ni mshike au mshikilie. Hivyo natumai umenielewa. Jina lingine linalofuata ni Maira. Maana ya jina Maira ni harufu nzuri, harufu ya manemane. Asili ya jina hili ni Kilatini. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kike na maana yake ndo hiyo niliyokwisha kukuambia. Kama una ushauri au kama una wazo au kama una swali lolote, uliza kwa kuandika comments. Pia kama unahitaji kufahamu maana ya jina lolote lile, usisite kuandika comment yako. Usisahau kusubscribe katika channel hii ya Quotes24life.